Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishk TV. Bado tuko na ziara yetu ya maeneo mbalimbali, na hivi tumetoka eneo la Mbezi kwa Sheikh Taha Suleiman Bane, lakini tumefika eneo hili moja tukakutana na Waislamu wenzetu, wazee wamekaa pale wametulia, lakini na kijana mwenzetu hapa naye akifanya biashara yake mashallah, kutafuta riziki ya halali. Hapa ni matunda haya, matunda mbalimbali anauza mapapai, maembe, mafenesi, lakini kubwa sana ni hili fenesi. Tunda la fenesi ni tunda ambalo ndo limewavutia wengi, hata cameraman wangu. Na hili tunda mpenzi mtazamaji, basi ni tunda ambalo kuliwa kwake ni kwa maajabu. Watu wengi huwa wa kila kitu wananawa mikono kwa maji, lakini hili kwanza, ili upate kulila basi ni sharti umwagie mafuta namna hii. Haya ni mafuta ya kula, unamwaga mafuta kwenye mkono wako, kisha unapaka mkono wako, kisha ili kuzuia utomvu, kisha uweze kutoa mbegu zake zile, kisha utoe hii nyama yake sasa kama ninavyofanya mimi, na uweze kula. Hili ndio tunda la fenesi na linaliwa hivi, ni tamu kupita maelezo. Naam, baada ya tunda hilo sasa, mpenzi mtazamaji, hapa katika kata hii ya Kindindimo
Kijijini Mkuranga.
Mkuranga kijijini kabisa, ninaye ndugu yangu hapa ambaye nimwambia katika kipindi chetu cha Je, wajua Uislamu wako? Je, wajua Uislamu wako? Ambia kwanza kabisa ningependa kujua jina lake. Jina lako nani bwana?
Doto Hamis Kawambo.
Doto Hamisi Kawambwa.
Ya.
Bwana Doto Hamisi Kawambwa, unafahamu mwezi huu tulionao ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Unajua hilo? Kwamba mwezi huu tulionao ndio mwezi aliozaliwa Mtume?
Hapana, kidogo nimedhalifika kwa kuelewa.
Umeghafilika. Yaani mwezi huu tulionao Rabiul Awwal.
Sasa.
Waswahili wanaita mwezi gani wazee wangu? Mfungo sita. Mfungo sita. Unajua kama ndio mwezi aliozaliwa Mtume?
Ya, mfungo sita aliozaliwa Mtume Muhammad
Unajua?
sallallahu alaihi wasallam.
Haya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kufunga siku mbili katika wiki. Siku hiyo ni siku gani na siku gani?
Siku hiyo hapo kidogo nilipotea. Na siku gani na siku gani?
Amepotea bwana Doto Hamisi Kawambwa, anaonekana yeye ni bingwa kuuza mafenesi. Swala hizi ambao Allahu Akbar mtu anaswali.
Ndio.
Sawa? Swala ziko ngapi?
Tano.
Tano. Kwa nini swala ya asubuhi inaswaliwa kwa sauti? Kwa nini swala ya dhuhuri haiswaliwi kwa sauti?
Swala ya asubuhi inaswaliwa kwa sauti. Swala ya dhuhuri haiswaliwi kwa sauti kwa sababu inaamsha watu ya asubuhi.
Haiswaliwi kwa sauti. Na ya magharibi je?
Ya magharibi
Inalaza watu.
magharibi inakuwa haina kiitio sana kuliko ile ya asubuhi.
Ndiyo, imamu akienda kuswalisha Allahu Akbar anaswali kwa sauti. Si ndio?
Naswali kwa sauti.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin asoma kwa sauti. Si ndio?
Ndio
Inakuwaje hapo?
inakuwa
Hujanielewa? Basi ngoja tu swala ya asubuhi nitajie inaitwaje? Ya saa 7 inaitwaje? Ya saa 10 inaitwaje? Ya saa 12 inaitwaje? Na ya saa 2 inaitwaje?
Swala ya asubuhi ya saa 11
Inaitwaje? Ndio, inaitwaje jina lake?
jina lake.
Na swala ya saa 7 inaitwaje?
Swala ya saa 7. Swala ya saa 7,
Swala ya saa 10
swala ya saa 10 inaitwa sababu kuna bwana sijasoma sana kwa lugha.
Ndio.
Kwa lazima zilikuwa zinanipiga chenga.
Asante sana bwana. Umekosa zawadi yetu. Zawadi yetu umekosa, umeshindwa kujibu swali. Unasemaje? Tutanunua tu fenesi. Asalamu alaikum. Wala nikae hapa na wazee wangu hapa wawili watatu. Naam, asalamu alaikum. Mzee, jina lako nani?
Mimi naitwa Omari Abdalla Ngawanga.
Omari Abdallah Ngawanga. Mzee Omari Abdallah, hebu nitajie swala ya saa 7 jina lake, swala ya saa 10 jina lake, ya saa 12 ile na nusu jina lake, na swala ya saa 2 jina lake.
Kwanza ninaanza saa 12 ndio siku ninaanza.
Saa 12.
Ya alfajiri.
Inaitwaje swala hiyo?
Inaitwa swala ya alfajiri.
Swala alfajiri. Ndio.
Nakuja saa 7 adhuhuri.
Ndio. Adhuhuri, ndio.
Unaona?
Ndam.
Nakuja saa 10 alasiri.
Ndio. Alasiri, mashallah.
Nakuja jioni magharibi.
Naam.
Unakuja saa 2 insha.
Allahu akbar. Mzee wetu amepata, anajishindia zawadi yake kutoka Kishki TV. Zawadi ya mzee huyu iko ndani humu kutoka Kishki TV, na tutamuomba mzee afungue zawadi hii ili mtazamaji wetu ajue ni zawadi gani. Hebu fungua mzee wangu.
Hebu kwanza nifungulie kidogo.
Fungua mwenyewe baba.
Hapana, no.
Mkono wake kidogo. Mkono kidogo.
Hebu mfungulie. Bismillahirrahmanirrahim. Mzee, zawadi yako unaona huko, unaangalia au? Takbir.
Allah Akbar.
Takbir, onyesha hapo bei gani umepata?
Allah 5,000.
5,000. Mzee amepata bei gani?
5,000.
5,000 kwa kujibu swali jepesi tu, sio? Au sio? Haya, kuna mwingine anaweza akajibu swali nikitaka kuuliza swali katika wazee? Nani? Yuko wapi mzee katika wazee? Mzee.
Hapo yupo.
Wewe upo?
Upo timu Haya, nitajaribu.
Eh? Haya. Basi naomba nikae na wewe mzee.
Nitajaribu.
Haya.
Na usikose kujaribu ukapata heri
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jina nani mzee wangu?
Jina langu Umar Saidi Ndeo.
Umar Saidi Mdeo.
Naam.
Ni mkazi wa eneo gani hili?
Hapa hapa Kididimo hii.
Kinaitwaje tukumbushe tena?
Hii Kididimo.
Kinaitwa
Kitongoji
Kitongoji cha Kididimo.
Kididimo, wilaya ya Mkuranga, lakini vijijini, Mkuranga vijijini.
Wilaya Mkuranga.
Mkwalia Kitumbo.
Mkoa Kitumbo.
Aha. Okay. Nitajie maswahaba wanne wakubwa wa Mtume Muhammad. Naam. Wa kwanza?
Hapo kidogo. Falau nimesoma lakini kama unajua hapo tena.
Inakuwaje sasa? Maswahaba wa Mtume?
So Ali Saidi Abu Bakar bin Siddiq.
Saidina Abubakar, Anayefuata?
Pili
Saidina
Saidina Umar
Umar, Anayefuata Saidina
anafuata Saidi bin Talib, Saidi Abu Talib,
Anayefuata bwana babu. Bahasha ipo.
Saidi bin Umar, Saidi bin Bakr.
Mwingine
Watatu huyo kidogo kidogo tu
Hiyo amekutoka.
kidogo
Huyo kakutoka.
kidogo kidogo.
Haya. Bana kaka, tusaidie hao maswahaba wa Mtume. Kwanza jina lako nani?
Naitwa Abdallah bin Kawambwa.
Abdullah bin Kawambwa.
Na
Haya, maswahaba wakubwa wa Mtume wanne nitajie.
Umar,
Wa kwanza nani?
Abubakar, Ali na Uthman.
Na Uthman. Mashaallah, takbir.
Allah.
Huyu amepatia lakini japo hajawapanga kwa taratibu. Wa kwanza ni Abubakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali.
Naam. Naam. Naam.
Hebu anza. Kwanza.
Abubakar, Ali, Abubakar, Umar, Ali, Uthman na Ali.
Hapana. Hapana, Uthman. Na Ali. Takbir.
Allah.
Basi naye huyu anajishindia zawadi yake kutoka Kishki TV. Ushawahi kumsikia Sheikh Nuruddin Kishki?
Naam.
Basi yeye sasa hivi ameanzisha TV yake, ndio inaitwa Kishki TV. Na hii ni bahasha yako kutoka Kishki TV, ndani yake ina zawadi yako. Hebu fungua tuangalie zawadi yako ni nini, umejishindia nini, na wewe kama babu yule au imekuwaje? Imekuwaje? Hebu onyesha hapa mtu aione. Allah, takbir. Na umejishindia bei gani bwana?
Allahu akbar. 5,000 bila jasho kabisa, bila kazi ya aina yoyote.
5,000 bila jasho, bila kubeba mkaa, bila kazi ya aina yoyote, au sio?
Naam, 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 naam kabisa.
Basi inshallah nimefurahi sana bila kutoka jasho. Shukran sana.
Asante, asante, asante sana,
Haya, asante sana, kutakia wewe unatazama Kishki TV.
asante, asante.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji kutoka katika kijiji hichi cha Kindindimo, wilaya ya Mkuranga vijijini, ambapo tumekaa na wazee wetu hapa, tukawa tunauliza maswali mawili matatu. Basi ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.